Mmoja mwenye umri wa miaka 82 na mtoto wake wa kiume, wakazi wa kijiji cha Nkoire, tarafa ya Ihanja, Singida vijijini, wamenusurika kufa baada ya kuvamiwa na kuumwa sehemu mbalimbali za mwili yao na mnyama aitwaye Nyegere. Kwa habari zaidi na Elisante Mkumbo kutoka Singida.
Wakieleza huku wakiwa wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida, mzee Ikaku Jingu na mtoto wake Julius Jingu miaka 50 wamesema mnyama huyo aliwavamia majira ya saa 6 usiku tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu na kuzunguka nyumba yao, kisha alipanda juu ya nyumba yao iliyoezekwa kwa udongo inayofahamika kwa jina la maarufu la Tembe na kuchimba juu ya nyumba hiyo na kuingia ndani na kuanza kuwashambulia. Wamesema baada ya purukushani ya muda wa masaa 3, wazee hao waliamua kuikimbia nyumba yao na kuhamia nyumba nyingine iliyokuwa imeezekwa kwa bati, lakini bado mnyama huyo aliwafuata na huko alishindwa kuingia ndani. Kutokana na kitendo hicho ambacho sio cha kawaida, wazee hao wamehisi Nyegere huyo ametumiwa kwa mambo ya kishirikina ili kuweza kuwaua.
Baada ya muda si mrefu akaanza kuzunguka nyumba. Baada ya kuzunguka nyumba mara mbili, mara tatu, mara nne hivi, mzee kataka kufungua, kampiga na fimbo, kakimbia. Baada ya kukimbia akarudi tena kampiga na fimbo. Baada ya kumpiga na fimbo tena kampiga tena na fimbo. Matokeo yake mwisho akapanda juu ya tembe, akafukua nyumba maudongo na kutoa nani fito. Baada yake pale ndio akaingia ndani ya nyumba, wakaanza kupambana, akawa nikaingia tukashikamana na huyo mnyama. Baada ya kumshikamana na huyo mnyama akawa ananing'ata na mimi mikono. Baada ya kuchoka ndio nikachukua blanketi nikamfunika, tukafungua tukatoka.
Anasema labda anavyofikiri yeye, kama anavyofahamu Nyegere, kama Nyegere huenda labda ana jambo lingine, kwa sababu nadhani alivyokuja, jinsi alivyoona yani ile mizunguko alivyozunguka nyumba, badala ya kwenda kwenye mzinga moja kwa moja, matokeo yake akawa anamtafuta yeye.
Muuguzi wa zamu hospitali ya mkoa wa Singida Bi Monica Arute amesema amewapokea majeruhi hao na kuwapatia matibabu pamoja na kinga ya ugonjwa wa kichaa. Hali zao zinaendelea vizuri.
Kwa sisi kama wauguzi hapa hospitalini tumesafisha yale majeraha na ameshapata tayari dawa ya pepopunda kuzuia ugonjwa wa pepopunda, na pia tumempa dawa ya anti-rabies ambayo pia ni kwa ajili ya kichaa cha mbwa.
Kwa upande wake mzee Musa Msasu amesema wazee hao wana bahati, kwani mnyama huyo hupendelea kula asali na pindi anapochokozwa huwa na tabia ya kushambulia sehemu za siri kwa mwanaume na kuzing'oa kisha kukimbia nazo.
Ukienda kumkuta wakati anataka kula asali anakushambulia, lakini ushambuliaji wake ni wa matatizo. Yeye hukimbilia sehemu za kiume, anataka kukuasi. Hiyo ndio tabia yake kubwa kabisa.
Katika kijiji cha Ihanja, Singida vijijini. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya mkoa wa Singida, Asante Mkumbo wa ITV.